Asante sana Catherine Kahabi kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Mada ambayo tutajadili leo Stambuli ni kuhusu maandamano. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2018 na kwa kipindi kirefu kumekuwa na tishio, kumekuwa na taarifa katika mitandao ya kijamii zikieleza kwamba leo ni siku ambayo Watanzania wataandamana. Stambuli. Vipi kwanza hali ikoje huko mtaani?
Kwa kweli hali ya mtaani iko vizuri, iko vizuri na kwa jijini Dar es Salaam kwa mfano hapa tulipo sisi, hali ilikuwa nzuri zaidi kwa sababu vijana wote walikuwa wametulia, wazee wote walikuwa kwa majumbani kwao. Leo ilikuwa ni siku ya Muungano. Kwa hiyo mimi naona kwamba jambo hilo la maandamano ni kama ni story au kama ni hadithi ambayo ilikuja juu juu tu kwa sababu ilikuwa haijulikani hasa huyu anayepanga maandamano atafanyia wapi maandamano yale na analenga kwenda kwa nani, na yule je anayepelekewa yale maandamano ana taarifa hizo, vyombo vya ulinzi na usalama vina taarifa. Kwa hiyo watu walipochambua nadhani ndio maana hayakufanyika na wala watu hawakuwa na habari. Kila sehemu ukipita ukimuuliza, kama sisi kama waandishi, ukimuuliza mtu bwana leo maandamano vipi leo, yaani anakuambia tu kwamba maandamano yale hayana kichwa wala mguu.
Ni tarehe 26 mwezi wa 4. Mbali na hayo maandamano ambayo yamepangwa leo, pia ni siku ya Muungano. Tunakumbuka miaka 54 iliyopita Tanzania na Tanganyika na Zanzibar ziliunganishwa na waasisi wa taifa letu kutengeneza nchi inaitwa Tanzania. Tishio la maandamano limeathiri kwa kiasi gani sikukuu za Muungano?
Tishio la maandamano halijaathiri chochote kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye television kule Dodoma, watu walijaa uwanjani kama kawaida, na hata hapa Dar es Salaam sehemu mbalimbali kwenye masoko, kwenye maduka, watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Nafikiri hata kwenye majumba, watu kwenye majumba yao wamekula pilau kama kawaida tu, ni kama vile hakukuwa na kitu chochote. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kusema kweli mimi niseme tu niwapongeze wananchi kwa kuzingatia au kusikiliza ushauri ambao umekuwa unatolewa, kwa sababu nakumbuka jeshi la polisi lilisha tamka mara nyingi tu kuwaomba watu watulie majumbani mwao na wasijihusishe na uvunjifu wa sheria. Maanake kwa sababu maandamano haya ambayo yalikuwa yanatajwa tajwa kwenye mitandao ilikuwa kama ni propaganda fulani hivi, lakini kwa kusema kweli hatukushuhudia hata siku moja mtu anatoka kimasomaso na kusema kwamba yeye ndio ataratibu maandamano hapa, hasa kwenye hii miji yetu ya hapa Tanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wananchi naamini kwamba walielewa kwamba hiki kitu sio kizuri.
Ukitazama kwa siku mbili tatu hizi katika baadhi ya maeneo hapa nchini, jeshi la polisi lilikuwa linafanya kile kinachoitwa mazoezi ya utayari ambao ni kawaida yao, kufanya. Wanapita mitaani wakiwa na silaha, wakiwa na magari, wanaonyesha mbinu za kupambana na waandamanaji. Tumeona vile vile jijini Mwanza leo hali ilikuwa ni kama hivyo. Unafikiri Watanzania wale waliokuwa wamepanga kuandamana hawajaandamana kwa sababu wamefahamu madhara ya kuandamana bila kuwa na kibali au bila kufuata sheria, au wametishwa na haya mazoezi ya kawaida ya jeshi la polisi?
Mimi naamini kwamba hawajaandamana kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hakuna mratibu yoyote ambaye tumemwona hapa Tanzania akasimama na kueleza kwamba yeye ataratibu hivyo vitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa viko juu juu kwenye mitandao tu, kitu ambacho kwenye mitandao mtu yoyote anaweza akaandika na akaandika vyovyote vile. Lakini jeshi la polisi kuonekana mitaani ni jambo la kawaida kabisa kwa sababu ndio kazi yao. Ndio kazi yao, na hata kama mtu mwingine ataona kwamba wako mitaani kwa ajili ya kutishia, sio kutishia, na kama mtu angeona kwamba ni kutishia angejaribu kutoka leo basi, angeona kwamba hakuna cha kutishia, kwa sababu wale ndio kazi yao, na mara nyingi wanasema ni bora kufuata sheria bila shuruti, na ndio kitu ambacho Watanzania wamekionyesha leo, wamefuata sheria bila shuruti. Kwa hiyo jeshi la polisi linapokuwa mitaani kama vile nilikuwa naangalia picha ile ya Mwanza ya polisi, yaani polisi wanapita lakini watu wanaendelea na biashara zao tu, kitu ambacho nafikiri kwamba watu wameelimika na kuona kwamba polisi kama wanapita tu na nyinyi hamjafanya Hamjafanya vurugu zozote, hawana madhara kwa raia.
Na asante sana Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, studio nilikuwa na Elvan Stambuli. Mada tulikuwa tunajadili leo ni kuhusu tishio la maandamano ambalo lilikuwepo kwa kipindi kirefu katika mitandao ya kijamii. Na kurejesha studio namba 1 kwake Catherine Kahabi kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.